Taharuki imetokea katika viunga vya Lagos nchini Nigeria kufuatia nani atakayerisi ama atakayeenda kurisi kanisa la aliyekuwa mchungaji maarufu zaidi Afrika kama sio duniani kwa ujumla, TB Joshua. Ifahamike kwamba mchungaji ama mtumishi wa Mungu TB Joshua na Prophet TB Joshua alifariki dunia siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2021, yani Jumamosi ya siku ya wiki iliyopita, ambapo kifo chake of course kilikuwa kifo cha ghafla ama uvumi wa taarifa za kifo chake ulitokea mapema siku ya Jumapili tarehe 6, ambapo inasemekana kwamba alifariki baada ya kutoka kufanya ibada siku ya Jumamosi. Sasa taharuki imetokea ama ugomvi umetokea unahusishwa na nini? Stay tuned, endelea kuwa na mimi kupitia hapa hapa Bill Media mwanzo mwisho wa video hii ili uweze kupata ukweli zaidi kuhusiana na ugomvi huo ambao umeibuka miongoni mwa wana SCOAN, yani Synagogue Church of All Nation ndilo jina la kanisa alilokuwa akiliongoza TB Joshua. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu punde tunapokuwa tunazirusha hapa hewani. Sasa swala lililopo ni kwamba kufuatia kifo cha Prophet ama Nabii TB Joshua, kumekuwa na ugomvi kwamba ni nani atakayeenda kulisi kanisa hilo. Ifahamike kwamba TB Joshua ana mjane mmoja na ameacha watoto wawili, wote wakiwa ni wa kike. Na ifahamike pia kwamba TB Joshua alikuwa mtumishi wa Mungu ama nabii ambaye alikuwa ni miongoni mwa wachungaji ama manabii wenye utajiri mkubwa zaidi Afrika, ambapo kupitia Forbes mwaka 2011 orodha ilitoka miongoni mwa matajiri wakubwa wa ambao ni watumishi alikuwemo TB Joshua, huku akikadiriwa kwamba ana utajiri wa dola milioni 11. Sasa kufuatia kifo chake cha ghafla ambacho inawezekana kabisa alikuwa hajapanga nani awe mrithi. Of course sisi wote ni binadamu, hamna anayejua kesho yake, hivyo sio rahisi kupanga kwa ajili ya kesho. Lakini sasa kilichotokea ni kwamba kumekuwa na sintofahamu ama tafaruku miongoni mwa waliokuwa viongozi wakubwa kabisa wa kanisa hilo la Synagogue Church of All Nation. Ina maana akitoka TB Joshua then wale ambao walikuwa wakifuatia, huku mgogoro ukiwa ni nani ambaye atarisi mali hizo ama utajiri huo ama kanisa hilo, nani atakuwa akiliongoza kanisa hilo. Pia usiache kukumbuka kwamba mke wa TB Joshua pia ni miongoni mwa watumishi ama wachungaji ambao wamekuwa wakihudumu mara kadha wa kadha kupitia kanisa hilo ambalo kiongozi mkubwa kabisa alikuwa TB Joshua. Sasa wengi ama wengine wanasema mke wake huyo ambaye anafahamika kwa jina la Evelyn Joshua ambaye pia ni mhubiri anatakiwa alisi ama aendelee kuendesha kanisa hilo, huku wengine wakimtaka aliyekuwa kiongozi mkubwa kabisa pia kufuatia kutoka kwa mtumishi ama nabii huyo Evelyn Joshua kwamba yeye ndo anastahili kuendesha kanisa hilo. Ukiangalia ama ukifuatilia kwamba kanisa hilo ni kubwa sana. Sasa hapa kumekuwa na mirumbano kwamba wengine wanasema atakiwi kuongoza mwanamama huyo ama mwanamke, na wengine wanasema kwa sababu yeye pia alikuwa ni mbeba maono na ni upako anao ule ule kama wa aliyekuwa mume wake TB Joshua, hivyo yeye anatakiwa kurisi uendeshaji wa huduma kanisani hapo. Sasa na mke wa TB Joshua ni nani? Mwanamama Nabii Evelyn Joshua ambaye ndiye aliyekuwa mke wa Temitope Balogun Joshua ama TB Joshua. Yeye ifahamike kwamba ndiye aliyetuma ujumbe kwa mara ya kwanza kwenye ukurasa wa Twitter akiomboleza ama akimwomboleza mume wake. Ulionekana kuwatia moyo waombolezaji wengine kufuatia kifo cha mumewe. Nabii Evelyn ambaye ni mke wa TB Joshua kama nilivyosema awali, ni mhubiri pia wa television na tajiri na mwanzilishi wa kanisa la Synagogue Church of All Nation. Yani wakati wanaanzisha kanisa hilo pia alikuwa miongoni mwa watu ambao ni waanzilishi, yani waasisi wa kanisa hilo. Mwanamama Nabii Evelyn Joshua alizaliwa tarehe 17 Disemba mwaka 1968 katika eneo la Okala, Okpuno, jimbo la Delta nchini Nigeria, kwa wazazi wake Bwana na Bibi Nicholas Akobundo. Kwa hivyo basi mwanamama huyo Evelyn Joshua mwezi Juni mwaka 2021 anatimiza umri wa miaka 52. Pia mwanamama huyo Evelyn Joshua alianza masomo yake katika shule ya msingi St. Emecheta iliyopo katika mji wa Ez katika jimbo la Delta nchini Nigeria. Mwaka 1977 alihamia katika mji wa Lagos na kuendelea na masomo yake katika shule ya msingi Orire na baadaye akaendelea na masomo ya sekondari. Alipohitimu alipata fursa ya kufanya kazi katika kampuni ya Nigerian Distilleries Ota iliyopo katika jimbo la Ogun. Huyo ni mwanamama Evelyn ambaye ndiye anatarajiwa kuwa mrisi wa kanisa hilo la Synagogue Church of All Nation, ambapo japo anakutana na vikwazo kufuatia wale waliokuwa watumishi wa huduma hiyo, ambapo mgogoro umetokea, wengine wanataka kuendesha pia huduma hiyo, lakini pia kuna baadhi ya watumishi ambao wapo against na ama walikuwa against na TB Joshua, huku wakimshutumu kwa shutuma mbalimbali ikiwemo kutumia nguvu za giza, yani kutokutumia nguvu za Mungu, na wenyewe wameonekana kushadadia ama wameonekana kulitilia mkazo swala hili, huku wakisema kama huduma hiyo kweli ilikuwa ni ya kimungu na inaendana na Mungu, hivyo anayetakiwa kurisi ama atakayekuwa mrisi inabidi awe mtu yeyote kutoka kanisa hilo na sio kurisishana familia. Yani wanachopinga wao ni kuendesha ama kanisa hilo sasa kuwa chini ya mtu ambaye ni familia ya TB Joshua, kitu ambacho sidhani kama kinakuwa na uhalisia ama kitazuia kwa namna moja ama nyingine kuendeleza kanisa hilo, sababu pia kama ni mwanamama huyo, mbali na kuwa familia, lakini mwisho wa siku wote ni familia ya Mungu, hivyo ana uwezo wa kuendesha kanisa hilo bila matata yoyote, na kama ama vile Roho Mtakatifu atakavyomuongoza kuendesha kanisa hilo. Tutaendelea kupeana update kwa kile ambacho kinakuwa kikiendelea kupitia ama kutoka familia ya SCOAN, yani Synagogue Church of All Nation, na kila kitu kitakachokuwa kinaendelea kuhusiana na mrisi halali wa mali na vitu vyote ambavyo vinaendana ama ambavyo vinahusiana na nabii huyo maarufu ama aliyekuwa maarufu kabisa, ambaye pia kwa historia ya Tanzania alishawahi kuhudhuria nchini Tanzania baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 2015, ambapo alipata fursa ya kuonana na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Pia alionana na aliyekuwa waziri mkuu wa zamani, ambapo pia alikuwa mgombea kupitia Ukawa. Hapa namuongelea Bwana Edward Ngoyai Lowassa, huku mtumishi huyo akiwa maarufu sana kwa kile ambacho wanasema ni upatanishi baina ya mataifa ambao wamekuwa ama watu ambao wamekuwa wakigombana, licha ya upako ambao alikuwa amejaliwa, ambao alikuwa akiwapatia watu mbalimbali kama jina la kanisa lake linavyojieleza, yani SCOAN, Church of Synagogue Church of All Nations, yani kanisa la mataifa yote. Of course alifanikiwa kwa namna moja ama nyingine kuhudumia mataifa mengi zaidi duniani na dunia kwa ujumla inamlilia. Mwili wake lazima mahali pema peponi,